Tunaishi kwenye dunia ambayo asilimia kubwa imeharibika sana. Leo hii utakutana na vijana ambao wana Google, wanatafuta njia mbalimbali za kumridhisha mwanamke, za kumfikisha mwanamke kileleni, lakini hawatafuti habari za kimungu, njia ya kumtafuta Mungu hawatafuti. Wako bize kwenye kufuatilia mambo ambayo ni ya kidunia kuliko kufuatilia mambo ya kimungu. Tunaishi kwenye kizazi cha ajabu sana. Unakuta kijana anatumia bando lake kwenye kuangalia pornography. Akiona tu mahubiri hafuatilii, lakini akiona masuala ya pornography unashangaa anafuatilia, ana watch. Unakuta video, unakuta hata ya dakika 5 au dakika 10 anaangalia yote, nusu saa anaangalia yote, lakini mahubiri hafuatilii. Kwa hiyo tunaishi kwenye kizazi ambacho ni cha ajabu sana. Watu wanapenda upuuzi kuliko kupenda mambo ya kimungu. Kwa hiyo tuko kwenye dunia ambayo imepotea, imeharibika. Mambo yanayofanyika ni mambo ya ajabu sana. Unakutana na binti mdogo ameshatembea na wanaume zaidi ya 10, ameshachezewa. Yaani anamjua kila mwanaume, anajua staili zote. Anajua staili za kuridhishwa, lakini hajui staili za kujazwa na Roho Mtakatifu. Unatakiwa uweje, unatakiwa uwe sehemu gani, unatakiwa uwe msafi. Anajua kujisafisha nje. Kwa hiyo tunaishi kwenye kizazi ambacho of course tunahitaji neema ya Mungu, tunahitaji neema ya Mungu sana, kwa sababu asilimia kubwa sana mabinti wameharibikiwa, vijana wameharibikiwa. Mambo yanayofanyika ni mambo ya ajabu. Mtu mdogo ameshawajua wanaume wa kutosha, mdogo ameshatembea na watu wa kutosha, mdogo anajua njia mbalimbali hadi za kuzuia mimba. Mtoto mdogo, binti mdogo ameshatoa mimba za kutosha. Tuko kwenye kizazi ambacho kwa kweli inaumiza, inaumiza sana, inaumiza sana, inaumiza sana. Kizazi ambacho kinaumiza sana, kizazi ambacho kimejaa maovu, kizazi ambacho watu wanapenda anasa za kidunia, wanapenda anasa za kidunia kuliko kumpenda Mungu. Kizazi ambacho ukiwa unamtumikia Mungu unaonekana haufai. Tunaishi kwenye kizazi ambacho watu ambao wanamtumikia Mungu wanaonekana kama wamepitwa na wakati. Tunaishi kwenye kizazi ambacho hakitambui mambo ya kimungu, kinatambua mambo ya giza. Unashangaa mtu anajua njia mbalimbali za kumridhisha mwanamke, ana Google njia mbalimbali za kufanya mapenzi, hagugo vitu vya kimungu, hagugo namna kujazwa kwa Roho Mtakatifu, hagugo namna kumjua Mungu, hagugo hata namna kujilinda na uovu katika dunia hii. Kwa hiyo tunaishi kwenye kizazi ambacho ni cha ajabu, kimejaa mambo ya ajabu, kimejaa anasa, watu wametoa mimba, mambo yanayofanyika ni mambo ya ajabu kabisa. Kwa hiyo we need mercy. Tunahitaji neema ya Mungu, tunahitaji tumombe Mungu, tunahitaji tusimame, tunahitaji tusimame wana wa Mungu. Hizi ni nyakati za hatari, hizi ni nyakati za hatari. Leo hii mambo yanayotokea ni mambo ya hatari. Watu wadogo wamekuwa wakiingiliwa mambo. Kwa kweli, in short, tuko kwenye dunia ambayo imejaa uasi, imejaa uovu. We need to pray. We need to pray. Tunahitaji kuomba, tunahitaji kusimama kwenye nafasi zetu, tunahitaji kusimama kabisa. Usiogope kama wewe ni mzazi, usiogope kumwambia mtoto wako kinachoendelea sasa hivi, kwa sababu watoto unaweza kumwona kwako ni mtoto, lakini kumbe ni mtu mzima. Mambo yamebadilika. Tuko kwenye wakati tunasema kuna maendeleo ya science na teknolojia. Kwa hiyo mambo yamebadilika. Usiogope kukaa na mtoto wako, kuzungumza naye, kumweleza ukweli jinsi dunia ilivyoharibika, kumweleza, kumwambia ukweli. Usiogope. Usije ukasema huyu bwana sasa hivi bado ni mdogo, hajui hivi vitu. No, watu sasa hivi wanajua mambo makubwa sana ambayo hata wewe mwenyewe akikwambia utashangaa. Kwa hiyo tunatakiwa tupate muda wa kutosha kukaa na vijana, kukaa na watoto, kuambia ukweli jinsi dunia inavyokwenda, kwa sababu tuko kwenye kizazi ambacho kimeharibika. Wewe unaweza kumuona ni mtoto kwako, lakini ni tayari ameshakuwa, ameshawajua hadi wanaume. Kwa hiyo tuko kwenye kizazi ambacho ni cha hatari sana. Tunatakiwa tusimame na kuambia watu kweli kinachoendelea. Vijana inabidi tusimame. Hautaishi milele kwenye hii dunia. Kuna kazi ambayo Mungu ameweka ndani mwako ambayo unabidi uifanye. Inabidi achana kupoteza muda kwenye hii dunia. Simama, focus kwenye mambo ya kimungu. Mambo ya kimungu ndio ngazi. Mambo ya kimungu, hii ndio ngazi iliyobakia ya kukuokoa wewe. Fedha haziwezi kukuokoa. Kubadilisha wadada sio fashion. Inabidi kusimama na kumtumikia Mungu. Huyu Mungu ndio wakati wake wa kumtumikia. Lakini shetani anachokifanya, analeta vitu vingi.
Ambavyo vipo kwa ajili ya kupoteza. Anatengeneza vitu vingi ambavyo vipo kwa ajili ya kupoteza. Unashangaa mtu anakuambia tunakwenda na fashion. Ili kuna vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi, lakini lengo ni kukupoteza. Lengo ni kukupoteza. Inabidi ujitambue, who are you? Wewe ni nani? Kuna kazi ambayo Mungu amekupa uje kuifanya duniani. Kwa hiyo rudi kwa Yesu, rudi Yesu Kristo. This is the time for you to turn back to Jesus. Huu ni muda ambao unatakiwa kumrudia Yesu Kristo, na Mungu atakubariki sana. Usipoteze muda kwenye hii dunia. Hii dunia inapita na mambo yake, lakini neno la Mungu litasimama. Neno la Mungu, Mungu tuliye naye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo mtu wa Mungu, usipoteze muda. Mwana wa Mungu, usipoteze muda kwenye dunia. Fanya mambo ya kimungu. Kitu cha kisasa, nikupe dili la sasa hivi. Hii nasema ni dili, nalita ni dili. Nalita nini? Dili. Dili ni kumtumikia Mungu. Dili ni kuishi maisha ya kumpendeza Yesu Kristo. There is a life after death. Kuna maisha baada ya kufa. Kwa dili lilobakia ni kuishi maisha ya utakatifu. Asante sana, tukutane wakati ujao na Mungu.